Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 14 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii linaanza na habari kubwa inayosema serikali ya gonga mwamba kutaifisha mali za mshtakiwa dawa za kulevya. Lakini kuna habari inayosema mauaji ya mwanachuo IFM, nusu kichwa na maini vya kutwa kwa mganga. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini uchukuzi sasa dhahabu ya uchumi wa Tanzania. Uchukuzi sasa dhahabu kwa uchumi wa Tanzania. Lakini bado kuna habari inayosema wazee 120 Dar es Salaam walia kuporwa majengo na Chama cha Mapinduzi CCM. Wazee 120 Dar es Salaam walia kuporwa majengo na Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini watumishi serikalini wabainika kutumia dawa za kulevya. Watumishi serikalini wabainika kutumia dawa za kulevya. Na waziri aweka madaktari kitanzini wagonjwa kukosa dawa hospitalini. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, India, maraisi Afrika kujadili akili unde usalama baharini. India, maraisi Afrika kujadili akili unde usalama baharini. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo lenye asubuhi ya leo linaandika NIT yatimiza azma ya serikali kuanza mafunzo ya urubani. Lakini waziri Mbarawa, wakuu wa TRC na TPA wapongezwa kwa mafanikio sekta uchukuzi. Na mwili wa mwanachuo Boniface Makene wawasili kutoka Marekani kuagwa leo Dar es Salaam. Lakini JKCI LMC wawasha mshumaa wa matumaini kwa wagonjwa. Wadhamini maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani Arusha. Lakini zaidi ya wananchi 2000 wanufaika na huduma za afya. Na hospitali ya Shifa yaleta tabasamu kwa vibonge 20. Hiyo ni hospitali ya Shifa yaleta tabasamu kwa vibonge 20. Hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo kwenye kurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Mtanzania leo linaandika habari inayosema serikali yaanza rasmi mafunzo ya urubani NIT. Lakini wabunge wampa kongole waziri Mbarawa, wakuu wa TRC na TPA. Na waliomuua mteja kwa kutolipa bili ya shilingi 8,000 ba Mwanza mbaroni. Lakini JKCI wadhamini siku ya wauguzi duniani Arusha. Na hospitali ya Shifa ya wafanyia upasuaji wa kupunguza uzito watu 20. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mtanzania leo kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwananchi Huru lenye kurasa mbele inaandika baba asema kichwa cha James Temba kimepatikana Kitunda. Lakini NIT yapokea wanafunzi 22 wa kwanza kozi ya urubani. NIT yapokea wanafunzi 22 wa kwanza kozi ya urubani. Lakini JKCI ALMC watibu bure wananchi 2000 Arusha. Na shuhuda za kusisimua waliofanyiwa upasuaji kupunguza uzito wa hospitali ya Shifa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi Huru kwenye kurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Uelekeo lenye asubuhi ya leo linaandika mkutano wa wabunge wanawake kufanyika Tanzania. Mkutano wa wabunge wanawake kufanyika Tanzania. Na mageuzi shirika la reli yatangazwa. Mageuzi shirika la reli yatangazwa. WPC yampongeza Rais Samia kwa demokrasia. WPC yampongeza Rais Samia kwa demokrasia. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa wa mbele. Lakini Rais Samia akutana na mkurugenzi mkuu wa CDC Afrika. Rais Samia akutana na mkurugenzi mkuu wa CDC Afrika. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa asubuhi ya leo linaandika Waziri Mbarawa, mkuu wa TRC na TPA wapongezwa mafanikio sekta uchukuzi. Lakini TPA yapunguza tozo ya bandari kwa nusu, yaanika mpango wa trilioni 16.1. Na bajeti ya kimkakati Hiyo ni habari inaandika kwenye gazeti lako la Mwanahabari, inasema bajeti ya kimkakati, Profesa Mbarawa aiomba bunge trilioni 2.87. Lakini Dr. Mwinyi azitaka kamati za maadili CCM kufanya kazi kwa ufanisi. Dr. Mwinyi azitaka kamati za maadili Chama cha Mapinduzi CCM kufanya kazi kwa ufanisi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge naandika Profesa Mbarawa aja na vipaumbele 8 uchukuzi. Aomba bunge trilioni 2.87 kutekeleza miradi ya SGR, bandari na viwanja vya ndege nchini pamoja na huduma za usafirishaji. Lakini pia ukarabati wa reli MGR, Tazara, kuboreshwa miundombinu ya bandari, kuimarishwa usafiri wa anga. Asema pia serikali itaboresha huduma za hali ya hewa, kuboresha usalama wa udhibiti wa huduma za uchukuzi pamoja na kuendeleza vyuo vya mafunzo ya kisekta. Lakini Dr. Mwigulu, Tanzania yaweka kipaumbele uwekezaji wa viwanda. Huyo ni Dr. Mwigulu asema Tanzania yaweka kipaumbele uwekezaji wa viwanda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania lenye asubuhi ya leo linaandika DCEA ya kamata lita 66.048 za kemikali bashirifu. Lakini treni ya SGR yapakia abiria milioni 2.51 katika miezi 9. Na Waziri Mbarawa wakuu wa TRC na TPA wapongezwa kwa ufanisi sekta ya uchukuzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa wa mbele, huku gazeti lako la Majira linaandika serikali yafungua mchakato wa kubadilisha NEMC. Lakini zaidi ya watu 2000 wanufaika na huduma ya afya bure. Wauguzi na thamani ya kuokoa maisha katika mitazamo ya dini. Lakini wabunge wakunwa na TPA na TRC pamoja na Mbarawa. IMF yapongeza ukuaji uchumi wa Tanzania. Hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye kurasa za michezo, tunaanza kuliangazia gazeti lako la Majira lenye linaandika Yanga ya chapika dimba la Airtel Singida. Yanga ya chapika dimba la Airtel Singida. Lakini Okelo Pedro Wang'ara mwezi Aprili 2026. Simba Mashujaa haina kufeli leo Kigoma, viwanja vya Lake Tanganyika. Lakini Taifa Tanzania linaandika Mashujaa wameingia kwenye hesabu za Simba, Matola atoa onyo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye michezo linaandika Diaby atajwa kuchukua mikoba ya Baka. Diaby atajwa kuchukua mikoba ya Baka. Kocha Julio apanga kuigomea Simba. Huyo ni kocha Julio apanga kuigomea Simba. Lakini Rais Samia atoa pongezi kwa Tanzanite Queen kufuzu kombe la dunia. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Yanga yapigwa na Dodoma Jiji goli 3-2. Hii ni comeback ya hatari. Yanga yapigwa na Dodoma Jiji goli 3-2. Na Waziri Makonda ashiriki tukio la makubaliano ya AFCON. Ismailia yapiga hodi kwa Mabula. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za michezo. Huku gazeti lako la Uelekeo linaandika Dodoma Jiji yavunja mwiko wa Yanga, yaipasua bao 3-2 huku Diarra akisusa. Dodoma Jiji yavunja mwiko kwa Yanga, yaipasua bao 3-2 huku Diarra akisusa. Lakini Mashujaa FC Simba kumaliza ubishi leo. Mashujaa FC Simba kumaliza ubishi leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.